Wewe mbona nichanganya? Unataka kuniambia huyo mzee amefika hadi kwenye kilenge changu na amekaa?
Ndiyo mkuu.
Amewezaje? Wakati mimi kilenge changu nimekifunga na hakuna mtu yoyote anaweza kuingia pale zaidi yangu. Au itakuwa miongoni wa wazee kuja kunitembelea?
Hapana mkuu. Sura yake ni ngeni machoni pangu. Ila yeye alichosema ni kwamba ulikuwa unamtafuta. Kwa hiyo ameona asikusumbue, ni bora ajilete mwenyewe na yupo tayari kwa vita.
Du! Kulaleki. Wewe nishamjua huyo. Huyo mzee Kipala. Na muda sio mrefu hapa tumetoka kumzungumzia. Sasa hivi hapa. Mara hii yupo kilingeni. Kaja sasa atakashughulikia mimi. Na nikicheza vibaya tu hapa atanikwenda kama nini. Nisikilize. Nenda mwambie mzee sijamkuta. Amesafiri. Mpaka 2027 ndo anarudi. Fanya hivyo chapu chapu bwana.
Amesema atarudi 2027. Na mshahara wangu je?
Sawa, mimi nawaacha. Nawaacha muendelee na mapenzi yenu. Nyie mnapendana sana. Acha mimi ni step back. Ila tambua hatujaachana kwa amani. Na kwa kuwa huyo mwanamke wako ndo amesababisha mimi na wewe tumeachana, tambua nimeingia kwenye orodha ya maadui zake. Na hata ikitokea muda wowote kuanzia sasa huyo mwanamke wako amefariki, msihangaike kumsumbua Flora. Ni mimi ndio nitakuwa nimehusika. Na hilo naenda kulitekeleza muda wowote kuanzia sasa.
Binti yangu, damu yangu, kwa nini machozi yako yanatiririka?
Mbafu. Wewe bana boda boda. Yaani unakuja na kushinda kuwasha indicator. Washa indicator ndio unapitia wapi? Na mimi nipitie wapi? Pumbavu. Na ungenigonga uone.
Kitufe, mi nahisi hapa itakuwa tayari, maana kwa jinsi alivyokuwa amechafuka hapa kisha kuwa msafi.
Jirani yangu, mimi nashukuru sana kwa kumsaidia ndugu yangu. Kama ulivyomkuta alikuwa ameharibikiwa tayari, yani mchafu, yani harufu zingine hata hazieleweki. Sasa mimi nilikuwa nashindwa kumsafisha kwa sababu mtoto wa kike na mimi mtoto wa kiume. Ndio maana nikasema atanisaidia masuala haya nani? Ndio maana nikaja kwako. Jirani yangu, mimi nashukuru sana kwa msaada wako, na usichoke kuwa na moyo kama huu. Lakini kingine jirani, nachokuomba, kama nilivyokuambia getini pale, yaani hivi vitu viwe siri baina yangu mimi na wewe kuhusu matatizo ya Halima uliyakuta ndani.
Yaani usimwambie mtu yeyote yule, asijue mtu. Maana mimi na maana yangu kweli kutunza siri kama hii. Maana ninachokifanya mimi nakifahamu, nakijua mimi. Kunachokuomba jirani, utunze siri. Nakuomba sana jirani yangu. Sijui umenielewa
Mbona unanishangaza? Tena unanishangaza kweli yani. Unaponiambia tusiwaambie watu au nisimwambie mtu, kiukweli unanishangaza kwa sababu hali aliyokuwa nayo Halima sio ya kawaida. Na kwa jinsi nilivyomkuta amechafuka, katapakaa damu mwili mzima, hata mimi mwenyewe pia niliogopa. Ila nimepiga moyo konde na kumsafisha kama mwanamke mwenzangu. Lakini naomba nikushauri jirani yangu, kama kuna uwezekano, kwani tusiwaambie watu, kwa sababu kila mtu anakuwa na wazo lake. Huenda atakusaidia. Wengine watakushauri labda umpeleke hospitali, au wengine wanaweza kushauri umpeleke kwenye tiba za asili. Kwa hiyo mimi nakuomba usifiche kitu kama hichi, maana hili jambo ni kubwa kuliko hata unavyofikiria.
jirani yangu. Sio kwamba sitaki kuwaambia watu, yaani wajue kinachoendelea ndani. Hapana. Ninachotaka mimi natunza siri hii ili sangazi asijue, yaani mama yake na huyu Halima asijue, kwa sababu mama yake amesafiri. Baada ya kusafiri amekaa siku 3, amepata matatizo, na huku nyumbani amekuwa matatizo. Sasa matatizo juu ya matatizo. Sasa ninavyojua mimi sangazi anaumwa, anaumwa kweli. Sasa nikija kumwambia matatizo ya Halima ndo kabisa nitamuongeza nsiku juu ya nsiku. Lakini pia matatizo ya Halima haya mimi najua chanzo na mpaka alimsababisha wewe hivi, mimi najua, kwa sababu sasa hivi tunatafuta dawa taratibu tu, atakasa watu Halima, wala usiwaze. Ninachofanya mimi nawe sasa unitunzie tu siri, asijue mtu yoyote nje hapo. Mwisho akajua mtu akampigia sangazi kijijini kule, yakawa mambo mengine. Na kuomba kweli jirani yangu, sawa?
Sawa jirani yangu, mimi nimekuelewa, lakini kama tatizo la Halima unalijua, basi fanya haraka ili apone. Pia ikitokea tena kajichafua kama alivyojichafua leo, usisite kuja kuniita, nitakuja kumsafisha. Lakini jirani, isiwe kama leo, hata 2000 cha maji.
Penda hela kibonge huyu, nataka sasamba fumbulia maji. Penda hela, toka toka. Penda sasamba huyu. Nataka sasamba huyu.
Ungo vipi? Ungo simpe kabisa huu. Yaani ungo tengeni ninunue, hata safari ya mbali sijaenda. Nienda tu Zanzibar juzi hapa. Nimeenda Zanzibar nimerudi. Haya leo nimetoka hapa nikaende Kongo. Uanze kunizimikia njiani. Ndio maisha gani haya? Mbona kila kitu? Mpaka mafuta ya maiti nimeweka huko. Cheki sasa. Nimetoka vizuri tu mwenyewe. Shida yangu niende Kongo. Haya nimefika Buguruni pale, nikataka nitafute Ubungo. Nafika Ubungo, nataka nitafute Kimara. Nifika Kimara, nataka nitafute Mbezi. Hata Mbezi sijafika, nidondoka hapa katika makazi ya watu. Watu wakiniona inakuwaje hapa? Ungo, what's problem now? Alafu huyu mkongo huyu atakuwa tapeli huyu. Akia Mungu nasema huyu mkongo huyu, huyu tapeli. Kantapeli. Huu ungo gani huu? Ungo nimetoa mapesa mengi nimenunua ungo afu ungo wenyewe usharibika siku mbili tu ushavunjika. Maisha gani akitapeli? Huyu mkongo tapeli sana huyu. Safari yangu imeishia hapa. Mimi napandaje na naondokaje huko? Safari kwa vikwazo vikwazo.
Wewe.
Hakuna haja ya kulaumu watu. Mimi ndio nimeamuru au nimeamua wewe utue hapa.
Wampoto.
Ba.
Kitufe. Nini? Yaani imekuwaje? Ni kivipi yani? Hebu nieleweshe basi vizuri. Sasa nisikilize basi. Sasa hivi uko wapi wewe? Haya sawa, tukutane hapo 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 hapo, nakuja sasa hivi. Poa.
Kijana, pamoja na kwamba nikugandisha, lakini bila shaka masikio yako yanasikia na nitakachokiongea utakuwa unakielewa vizuri tu. Muda mchache uliopita umekuwa ukijitapa mbele ya mteja wako ya kwamba utaniua, yaani utanimaliza mimi na mwanangu. Nami nikaona isiwe tabu, nimekuja nimekufuata kilingeni kwako ili kukurahisishia kazi. Sasa mbona wanikimbia? Unamwambia kijakazi wako kwamba tu mimi hapa sirudi tena mpaka 2027. Mimi nilijua labda nilivyokuja hivi ndio utakuwa wakati wako mzuri wa kufurahi kwamba nimekupunguzia kazi, kazi imekuwa nyepesi. Au la, ungefurahi kwamba sasa ukifanya kile ulichokuwa unakifanya, sijui uliwaza nini. Wewe ndio unajua ulikuwa unawaza nini kwa upuuzi na ujinga wa akili yako. Mimi nifikiri labda tungepigana ili apatikane mshindi. Matokeo yake unanikimbia. Nielewe nini sasa?
Kitufe. Kuna nini kwani? Halima kawaje tena?
Sela wangu, ni hata sielewi. Unaona? Nyumbani pale alikuja jirani yangu mmoja hivi kuja kumsafisha Halima, maana alikuwa amechafuka, yani amekuwa mchafu hatari. Nikasema ngoja nitafute mtu aje kumsafisha Halima. Sasa alipomaliza kazi mimi nikamwona nisindikize dada huyu. Narudi tu nakuta Halima amebinuka na kiti binu. Alafu amesimia, yani nilipomwona amesimia, mimi hata sielewi sela wangu. Na nimechanganyikiwa hapa.
Kwani bado anakohoa damu kama ilivyokuwa mwanzo?
Sela wangu, walaka huwe damu unavyokuambia. Nimemkuta tu amebinuka na kitu binu kama nilivyokuambia. Yaani sielewi. Yaani sijui amekufa alipo pale au amesimia, wala sielewi. Ndio maana nikaamua kukupigia wewe simu, tuonane, tujue tunafanyaje sela. Mimi sielewi. Yaani tufanye mpango tumpeleke hospitali. Yaani sielewi sela.
Nisikilize Kitufe. Mimi nafikiri tuendelee kuwa na msimamo wetu ule ule. Hapa cha kukushauri, Hamna haja ya kumpeleka Halima hospitali. Cha msingi na cha sekondari ni kumtafuta Tanita.
Sela wangu, nisikilize kwa makini kweli. Tena utungamane. Utungamane kabisa. Yaani ninachokiona mimi kwa sasa hivi alipofikia Halima pale, sio pa kumpeleka unapotaka wewe. Sijui kusuluhisha, sijui kufanyaje, mimi sikuelewi. Ninachotaka mimi tumpeleke hospitali tu. Na kingine sela wangu, nimekusikiliza vitu vingi sana, wala kimoja kilileta maana kwa Halima. Kila kitu kinagonga ukuta. Unaona, mimi hata sielewi sasa hivi. Kwa mimi sitaki kusikiliza chochote. Ninachokitaka mimi tumpeleke mtoto yule hospitali.
Sawa basi, ngoja niheshimu mawazo yako. Nafikiri wewe tangulia nyumbani. Ngoja mimi niende kijiweni nikatafute bodaboda haraka haraka alafu tuje tumpeleke huko hospitali.
Sasa unaona sasa, hayo ndo maneno. Utanikuta nyumbani kwa.
Blaza, hivyo unachokisema ni kweli? Maana mimi nimezunguka jengo lote hili. Nimejaribu kuchungulia mpaka ndani. Lakini inavyoonekana hospitali imefungwa muda mrefu sana. Inawezekana sasa labda miezi 6 iliyopita. Kwa sababu hata vitanda vyake nimejaribu kuchungulia, nimeona kabisa ni kumejaa vumbi. Sasa wewe unaponiambia kwamba leo asubuhi umeleta abiria hapa ambaye ni mgonjwa na akatibiwa hapa, hii inawezekaneje? Upo serious kweli?
Brother, nachokiongea nina uhakika. Nimetoka hapa asubuhi ya leo, yaani masaa machache yaliyopita, nimemleta mteja hapa. Na wagonjwa walikuwa wamepanga foleni pale na madaktari walikuwa wanaendelea na kazi yao kama kawaida. Sasa nashangaa kuona sasa hivi pamefungwa, yaani hamna huduma yoyote inayoendelea.
Kitufe, Halima yuko wapi?
Halima yuko pale, mimi nilala kwenye nyumba ndogo ndogo ile pale.
Kitufe, nisikilize ndugu yangu. Huenda anachokisema huyu blaza bodaboda ni kweli. Pengine kabisa hospitali ikawa inafanya kazi tena vizuri tu. Ila sasa hapa nimeanza kuhisi jambo. Inawezekana hiki kinachoendelea hapa ni mauzauza ya Tanita.
Ba.
Binti yangu, damu yangu, kwa nini machozi yako yanatiririka? Mikono ya uchungu inakufunga. Kiza cha moyo wa mama kijawahi kuwa kizito hivi.